Yeah, it's a boy, the cool. Mapenzi ni ya wawili, ndoa, harusi, let's go. Okay. The cool. Oh, nakumbuka po zamani Mungu alivyotamani mwanamume kuishi peke yake, hawezi ila ishi na mwenzake. Ndiposa tangu jadi hadi leo kuna harusi, ndoa, manake kupendana, kushibana, kuvumiliana, hata kuonekana. Mapenzi ni ya wawili, bana ya jinsia mbili, jambo la kufurahisha mwili, akili, hata pia na Injili, hata pia na Injili. Wanadamu wanafurahia, malaika wanashangilia. Mungu bariki ndoa, nasamewa naikosoa. Mapenzi yani love, wapenzi yani lovers. Ni jukumu lenu kupendana kwa minangu. Kitokea matatizo mnasuluhisha, kitokea makubaliano mnajumulisha. Kwenye raha na dhiki mnaishi marafiki, kwenye kujenga ndoa nyote mnashiriki. Harusi harusi mbinguni ilikubaliwa, ulimwenguni pia ikapokelewa. Mlima wa ndoa ni mlima mrefu sana, kuna kupanda kushuka, kukosana, kukubaliana. So kijana wa leo uchague moja, kushindania ndoa au kuishi kando ya ndoa. Oh. Okay, you could. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, mapenzi ni ya wawili, Mungu tayari ashasema, ndiposa leo hii kuna harusi. Mapenzi ni ya wawili, Mungu tayari ashasema, ndiposa akamuumba Adamu na Hawa. Mapenzi ni ya wawili, Mungu tayari ashasema, ndiposa leo hii kuna harusi. Mapenzi ni ya wawili, Mungu tayari ashasema, ndiposa akamuumba Adamu na Hawa. Brothers see me rapping for the couples, disciples. That's a see me flowing like a river. Giver, remember, long time to see the bride. Everybody was wishing to seduce her, 'cause she was principally beautiful, attracting. Nobody could win her. God was upon her. That's why he kept her to the bridegroom a bride, astride, guided by the Holy Spirit. God bless the couples, give them your wisdom, so that their love should last forever and ever. God is the giver, achiever. That to celebrate the ceremony in harmony like an equity among the trees of the forest is my dearest compared with the other man, said the bride. Songs of Songs chapter 2 verse 3, brother. Oh, mapenzi ni ya wawili, Mungu tayari ashasema, ndiposa leo hii kuna harusi. Mapenzi ni ya wawili, Mungu tayari ashasema, ndiposa akamuumba Adamu na Hawa. Mapenzi ni ya wawili, Mungu tayari ashasema, ndiposa leo hii kuna harusi. Mapenzi ni ya wawili, Mungu tayari ashasema, ndiposa akamuumba Adamu na Hawa. Verse 3 ni kali, aseni na wajali, kubali. Thank you my brother kwa kufunga harusi. Basi mke ni wa mume na mume ni wa mke, kweli na kufaa, yani ni kifaa. Paa juu ya anga, uzazi unapanga, ndoa ikiwa changa, linda ndoa yako kama kifaranga kinavyolindwa lindwa, lindwa dhidi ya mwewe, kufanya munielewe, lazima mulewe kwa mistari nazotema, hema chema chajiuza, ndoani ya kutunza, ndiposa binti mkamilifu anaenda na kijana mtiifu. Mungu wangu niwezeshe, rhymes nazotema kwa ulimi zao, nitelezeshe, nimezeshe, nielimishe, mapenzi yanaumiza, kila mtu anajiuliza, ndiposa niko hapa kwa mapenzi ni ya wawili, Mungu tayari ashasema, ndiposa leo hii kuna harusi. Mapenzi ni ya wawili, Mungu tayari ashasema, ndiposa akamuumba Adamu na Hawa. Mapenzi ni ya wawili, Mungu tayari ashasema, ndiposa leo hii kuna harusi. Mapenzi ni ya wawili, Mungu tayari ashasema, ndiposa akamuumba